Ni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya supu ya pweza. Na kwa supu hii mimi hapo nimetumia pweza mdogo ambaye ni grams 600, kiasi pound 1.5. Na kwa uzuri na nimebahatika kupata pweza ambaye alikuwa msafi, kwa hivyo sikuwa na haja ya kumsafisha, ila tutamtengeneza kwa kumlainisha. Na kwa kumlainisha pweza huyu mimi nimesoma technique hapa hapa YouTube ya Kikorea ambayo wanatumia unga wa ngano kama hivyo mnavyoona, unamtia, natia na maji kidogo, halafu unammassage. Na kwa unga unaweza kutumia kiasi vijiko 3, 4 mpaka 5, inategemea na ukubwa wa pweza wako. Basi kama hivyo utammassage vizuri. Na mimi hii technique nimejaribu, hii ni mara yangu ya 3, nimeipenda na ninahisi inafanya kazi. Kwa hivyo nimeona bora ni kuonyesheni na nyinyi, pengine itakufaeni pia. Kwa hivyo utatoa unga wote vizuri hapo kama mnavyoona ninavyokosha. Na supu ya pweza nimeombwa kwa muda mrefu, yani nafika mwaka mmoja na nusu. Imenichukua siku nyingi kwa sababu nilikuwa sijui wapi nitapata pweza fresh kama hivi, na nimebahatika, lakini pia nilikuwa sijapata muda wa kuleta mpaka sasa hivi niko tayari kukuleteni recipe. Haya, tunaendelea na viungo vyetu vingine. Hapo na kitunguu kimoja ambacho nimekikata pamoja na pilipili nyekundu na kijani. Tutatumia na kitunguu thom. Natumia na hii inaitwa galangal, ni ya Kitai, imekaa kama tangawizi mbichi, lakini ladha pia sio sawa. Kama sio lazima, kama huna haina haja. Mimi nimetamani kufanya iwe na ladha kidogo ya Kitai. Na pia tutatumia mchaichai, lakini mchaichai hatutumii majani ya mchaichai, tutatumia hii nini inaitwa root ya mchaichai, ambayo pia inaleta ladha ya chakula cha Kithailand ambayo mimi naipenda, lakini kama hutopenda au hutotaka sio lazima. Kwa hivyo tutakata huu mchaichai kama mnavyoona, na kama unataka kuongeza unaweza kuongeza, kama unataka, mimi sikutaka nyingi, nimetaka kidogo tu. Na pia unaweza kama unataka ladha na harufu zaidi unaweza kuitwanga twanga, utapata ladha nyingi kutoka hapo. Utaikata katikati, alafu pia na kitunguu thom chetu hicho na tangawizi mbichi ambazo niko tayari kuzisaga, nimetia na chumvi kidogo hapo, tasaga. Na pweza wetu huyu msafi kama mnavyomuona tayari kumkata. Mimi huwa napenda kutumia mkasi kukata pweza, na pia simkati vipande vipande, na mkata mikia tu, nampika na mikia yake mizima mizima kama mnavyoona, mikia yote mirefu mizima. Sasa hivi tunatia kwenye sufuria letu na viungo vangu vote, na pilipili sikuzikata kwa wakati huu, maana sikutaka supu iwashe kwa sababu ya watoto. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka ile harufu tu iingie. Nimetia na kitunguu thom hapo na ile galangal naisaga kidogo hapo kwa naipara kwa randa. Nataka kiasi nusu kijiko tu. Na pia ndimu pia tutaipara tupate harufu nzuri kutoka na haya maganda. Alafu tutaweka kwenye moto na nimetumia maji kiasi vikombe 5 na kukamulia ndimu. Mimi ndimu au limao nimetumia malimao 3. Kwa hivyo unaweza kuzidisha au kupunguza, inategemea na ukali utakaopenda mwenyewe. Na chumvi, na kama utapenda kutia pilipili ya unga unaweza kutia pilipili ya unga. Kwa hivyo hapo isha kuanza kuchemka, nimepunguza moto, alafu nimefunika, utapika kiasi dakika 25 mpaka 30. Mimi nimepika kwa muda wa dakika 25. Utaonja kama utahitaji kuongeza kitu chochote chengine, Mimi nimeongeza tena limao na chumvi pia niliongeza, na pia nilitia sosi ya samaki, sijui sijioni kwenye video, labda sikuirekodi. Sasa hivi kama mnavyoona pweza wetu tayari na ameiva vizuri, mlaini. Na mkata kata hii mikia kwa vile sikutaka kupakua na mikia mirefu mirefu, kwa hivyo tutaikata kama hivyo. Na wakati huu niko tayari kutia vitunguu vangu vya kijani na pilipili zangu nyekundu ambazo sasa hivi nimezikata kwa sababu sasa hivi ndio nilikuwa nataka ukali kidogo, kwa sababu watoto wasingeweza kula na pilipili nyingi sana. Sasa hivi utaonja tena, utatizama kama unataka kuongeza kitu chochote chingine. Na supu yetu tayari kupakuliwa kama mnavyoiona, rangi yake nzuri na imekolea na ina harufu nzuri, na unaweza kunywea kitu chochote. Lakini kwetu sisi sasa hivi wakati wa baridi ni wakati mzuri wa kunywa supu, ndo tulikuwa tunatafuta sababu za kufanya supu ya pweza. Na pia utatoa zile roots za mchaichai kwa sababu zile haziliwi, ni hazitafuniki yani. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta vipimo na viungo vote kwenye description box na pia kwenye kurasa hii, na pia ngojeni inshallah nitakuleteni recipe nyingine ya pweza itakuja karibuni.